Bonge la dude, usipime baba la baba. Ni mziki mnene. Mwaka huu aisee, nimekuja kuwakandamiza, nimekuja kuwashika. Wadau wangu, karibuni tena niwape burudani tam tam. Episode ya 5 hii hapa nazidi kuchapa hapa namna hiyo.
你完了！
Zamani ambao unaenda kufa, mpuzi wewe. Si akalipua pale, si ghafla utokea mlipuko mkubwa sana. Imaanisha jamaa lile bomu aliacha katika ile helikopta. Hey. Mheshimiwa hali yake ni tete, hali ni mbaya. Baada ya ule mlipuko wa ile helikopta. Yaani ndo anatokea muda huo. Bwana Somong. Huyu jamani shida, matatizo.
白老大，
Ama anaishia mimi ni mpuuzi kihivyo. Hebu angalia sasa hivi umepoteza pesa nyingi sana. Lazima wewe mpuuzi wewe utalipa kwa hili, utalipa kwa lipi hilo?
我故意扔下来，
Utoniweza kwa hilo.
我找，
Umeshalipua pesa zile, ama chochote ambacho umekipata, amna kitu ambacho umekifaidi katika maisha yako, na sasa hivi unaenda kufa kipuuzi hivi.
没错，
Sasa nikwambie kitu.
我不在，
Nadhani ndio utakuwa mwisho wako wewe.
这是你唯一的逃生，让不行。
Hautaweza kufanya chochote kile. Sasa hivi maisha yako ndaye imekwisha kuweza kuondoka.
你怎么能解开一刀？
Lazima mpuuzi utalipa tu. Utakufa tu. Nitakufa kivipi?
我告诉你，我之前偷速班炸弹的时候，
Ai bado mimi nipo hai. Wewe maisha yako utaweza kuniua?
把他包
Huu ndio mwisho wako wewe. Ama chochote ambacho unaweza kukifanya.
给你的那个炸，
Na huo ndio utakuwa mwisho wako wewe.
唯一不同的就是上面的
Biashara yako yote madawa kulevya, sijui biashara ya mabomu imekwisha kuweza kuisha, mpuuzi wewe.
下。
Na huo ndio mwisho wako. Laana sumaka. Yasbi chechefu ya ntakili mwanauni. Jamaa akachukua bastola, piga chuma. Jamaa akakwepa. Zimeisha hizo. Na akapewa nyingi za mgongo, kufa mwana kufa. Habari yake naye ilikusha pale. Sadogo anakimbia huku. Kumbuka askari bado wapo wengi sana maeneo hapa. Ghafla askari walimzunguka namna hiyo. Wakamweka chini ya ulinzi. Askari hao hawamjui. Ila ni binti tu ndo anamjua na bosi wake mtajiri.
哎，什么都没干啊！
Basi hamna shida.
你们 ICPO 凭什么抓我？
Mimi nimejisalimisha.
白老
Huyu ni bosi wake kumbuka.
胸口中，
Lazima umefanya upuuzi mjinga wa kijinga sana. Itabidi uende magereza tu.
好吗？
Wewe mheshimiwa unanifanyaje hivi bwana?
白老大这种人会不穿防
Mission nishaimaliza hii.
他
Bado kuna mission nyingine nahitajika kwenda kuifanya. Kachukuliwa bastola kama ushahidi kawekwa kwenye mfuko.
这枪，你不会？
Huu ni ushahidi baba na baba. Lazima utaenda kujibu huko.
雅丽进批
Muda si muda binti naye akafika. Huko chini ya ulinzi. Bibi naye wamuita Celia.
钢筋穿甲弹。
Huko chini ya ulinzi. Na ujibu mashtaka yote. Binti amwekewa mbuzi, kachomolewa pingu ya serikali hiyo. Jamaa akafungwa pingu. Anapelekwa namna hiyo. Kituo cha polisi, mahakamani, basi magereza.
如果不是夏天，我们能抓到白老大吗？白老大的秘密据点被捣毁，
Basi binti alimtetea sana jamaa huyu.
无数哈丹索 朗
Akamwambia hivi, nadhani mtu huyu ni kweli alifanya uhalifu, lakini yeye hahusiki na hili.
年来，
Kumbuka huyu ni askari mwenzetu.
白老大现在
Jamaa anasema hivi, najua ni askari mwenzetu, lakini vyovyote vile najua ni tukio nilifanya, ni tukio ndio nilifanya.
很多人在那是PY 手
Ila kumbuka kuna mission inahitajika kuendelea kwenda kuifanya yeye mwenyewe.
大穿的防弹衣，
Kuna kazi ambayo ametumwa.
钢心穿
Inabidi kazi hii akishaimaliza basi mambo yote yatakuwa vizuri. Je, una hakika na hilo?
判断不是我们说了算。
Nasema ndio, na hakika na hilo. Kila kitu kiko vizuri.
我知道你对他有成见。
Ndio, nadhani kila kitu kiko vizuri.
夏天三角一合法
Lakini nadhani kadiri muda unavyozidi kwenda bado wahalifu wanazidi kuwa makatili sana.
毒枭，
制暴自己。
Unafikiri tutafanya nini? Lazima mission hii tuendelee kuifanya kwa namna moja nyingine.
所以我把夏天发展成我。
Sema najua, lakini mheshimiwa, nadhani kazi hii inaendelea kuwa ngumu sana.
张丽，我们是 ICP 副处长，
Na mimi utupe muda. Akaambia sasa kwambia Celia, hii ni kazi.
如果会带求情，
Ndio ni kazi mheshimiwa, lakini kazi hii inatatisha maisha yetu sisi hapa. Nasema ndio, hayo inatatisha maisha.
和无2年，
Inabidi tuifanye kazi hii kuweza kuona wahalifu wote wanakamatwa na kila mmoja anafungwa kutokana na makosa amekwisha kuyafanya.
国家。哎，好了好了，
Usiogope katika hili. Nadhani ndugu yako atakuwa salama salimini.
3天的你回，
Ondoa shaka katika hili. Mambo yote nadhani yako fresh, kila kitu kiko good, hakuna jambo lolote ni baya.
但是昨天晚上就应该下飞机了。
Azma na hakika na yeye kwa kwamba basi utamsaidia ndugu yangu.
感谢，
可能手术提前了。
Jamaa alimtaka binti asiogope, maana ndugu yake yupo katika hali ya usalama salimini.
台，
以前从来没这样。
Basi hamna shida mheshimiwa.
怎么了？
没事的。
Kama umeniahidi hivyo, basi mambo yote yako vizuri. Basi katika taarifa habari, sadiki na uhalifu unaendelea kutokea kadri muda unavyozidi kwenda. Kuna tukio moja ambalo lilitokea huko, ni tukio baadhi, kuna ndege ambayo ililipuka. Katika ndege hii kuna baadhi ya watu wengi walipoteza maisha, wakiwemo familia ya binti. Bibi hawezi amini, alikata moto pale pale. Basi tunakuja mwaka 2018. Kumbuka ilikuwa ni mwaka 2017. Tunakuja mwaka 2018 hapa. Basi baada ya pale yule mhalifu kumpiga binti ile shoti, akawa amemchukua binti bibi anamuita Celia. Kwa hiyo tunakuja mbele sasa, ambaye ni miaka ya sasa hivi. Unaona mambo? Tuachane na mwaka 2017. Kumbuka jamaa yule mhalifu bado yupo karibu sana na binti. Ni mtu ambaye anachoma fegi sana, anapiga fegi masaa 24, anakula fegi hatari. Baada ya hapo anazidi kumuongezea binti dawa za usingizi. Na maana binti anazidi kuendelea kusinzia kadiri muda unavyozidi kwenda. Na maana binti akizinduka anapigwa dawa, anaendelea kulala hivyo hivyo. Ina maana binti hapa ametekwa. Na huyu jamaa alikwisha kuweza kwenda kumpa taarifa bwana Samuel na kwamba binti bibie ambaye ni mdogo wake na pia ambaye ni mpenzi wake huyu yupo katika hali ambayo ni mbaya sana, na muda si mrefu anaenda kumkausha, anamfanya sanamu. Nikizanga kumbuka ni arts, sema arts, wana sanaa wa. Basi jamaa akiwa huku magereza, akiwa yupo na yule mzee. Kumbuka hapa wanafanya mission moja kwa namna moja kuweza jamaa kuweza kuondoka maeneo hapa. Maana anahitaji kwenda kumsaidia dada yake au mpenzi wake. Alipewa fegi akakataa, sema siwezi kuvuta fegi.
我记
Anasema inabidi mpango huu tufanye haraka haraka iwezekanavyo.
你的形象，
Nahitaji kwenda kumuona ndugu yangu.
想办
Akaambia usiogope. Tumekwishaanza kupanga mpango wote.
8点之前到没
Sasa basi inabidi mpango huu tuufanye ikiwezekana hata leo au kesho kutwa.
体力在明赛在年轻
Maana dadangu yupo katika hatari ambayo ni kubwa sana.
过去这个车
Akaambiwa usiogope katika hili. Nadhani mpango wote tumekwishaanza kuipangilia.
有护照，硬闯边防，
Nahitaji kuondoka muda si mrefu.
多等一天，
Dadangu yuko katika matatizo makubwa sana.
护照、
Aliambiwa usiogope katika hili.
等不到了。
Sasa nahitaji kila kitu kiweko freshi, mambo yote yaweze kupangiliwa vizuri.
水路、湄公河、井台，
Mzee ambaye usiogope. Kumbuka mzee huyu ameishi magereza muda mrefu sana.
跟你去。
Na mtu ni mzee ambaye ni mfanyabiashara mkubwa sana. Na watu wengi wanamfahamu mzee huyu.
从这里到青要4个小时。
Ambaye usiogope katika hili. Mambo yote mkwishaanza kuyapangilia, kila kitu kiko vizuri. Alikumbuka katika gereza hili hapa, jamaa akicheki muda, anasema mbona unaona muda unaenda huu.
5个小时。
Inabidi ikiwezekana hata usiku wa leo kazi yetu wewe tuifanye kuweza kuikamilisha.
渡船，巡逻船给发现的。
Jamani, mtoka wasiogope katika hili. Wao wamekwisha kupangilia mipango wao, muda si mrefu watafanya mchakato wote ili kuona bwana Samuel anaondoka maeneo hapa.
下船之后要一辆车，
Anasema nataka jambo hili liweze kufanyika haraka iwezekanavyo. Basi kumbuka maeneo hapa yanalindwa sana. Askari wapo sehemu kila mahali. Ghafla huku wafungwa wanaleta noma huku upande wa pili.
我想知道你打算怎么处理。
Anasema sana kila kitu kiko vizuri.
我需要你帮忙。
Kumbuka nakutegemea sana.
之前
Wewe ni mtu pekee ambaye unaweza kunisaidia katika hili.
是我们的
Na ndio mtu pekee ambaye nakuhitaji katika hili.
医务室
Nahitaji msaada wako mkubwa sana kwako wewe.
有两个
Nadhani wewe utanisaidia katika hili kuweza kuona mimi naondoka maeneo hapa.
3个。
Tufanye mchakato wote, jambo lolote lile, namna moja nyingine kuweza kuondoka maeneo hapa.
莱温昨天越狱失败，
Anasema hivi, inabidi muda si mrefu kuweza kuona tuna zile kamera zote tunaziharibu, na pia kingine kuweza kuwateka baadhi ya askari wawili.
应该不会。
Na baada ya kuwateka askari hao, basi tunaweza kuwateka askari hao na tukaingia katika chumba kimoja. Chumba hichi tunaweza kukutana na madaktari, na madaktari hao basi tunaweza na pia kuchukua nguo hizo na kuweza kujifanya madaktari na tukaondoka maeneo hapa. Na kingine ni kutengeneza passport. Unaona mama, mchakato ambao waliofanyao, washapanga dili zao zote kuweza kuondoka maeneo hapa. Nataka kumtorosha mshikaji huyu. Bwana Samon akiwemo na yule bodyguard wa pembeni wa mzee yule, ambaye mzee huyu kumbuka pia ni mfanyabiashara mkubwa sana wa madawa ya kulevya.
ikiwemo na silaha. Dogo muda huo ndo anatolewa maeneo hapa. Bwana Samong. Jamaa analindwa kinyama nyama, huwezi amini. Mtajika hapa noma ianzishwe. Yaani ugomvi uanzishwe maeneo hapa. Ikiwezekana ile mshikaji kuweza kusipeka maeneo hapa. Bwana Samong. Hapa nahitajika wasipeke watu wawili. Kusipeka watu wengi haitawezekana. Nahitajika watu wengi ndio wasipeke maeneo hapa. Maana mzee muda si mrefu ataachiwa tu. Kesi yake inaisha muda si mrefu. Yaani hukumu yake inaisha muda si mrefu. Na kucheki masaa ni masaa ambayo kushaweza kuyapanga. Daktari ana hili wala lile, anahudumia wagonjwa huku. Dogo kucheki hivi sai anaenda na muda namna hiyo. Amcheki dogo pale, chukua mazagazaga ambayo hayana maeneo hapa, akachukua hiyo. Watega vitu vyao hapa. Cheki hii kamera. Inabidi waiharibu hii kamera. Namna hiyo. Ndani ya kamera ile wakaweka tone la barafu pale. Maana muda si mrefu ile barafu itayayuka, itaingia katika ile kamera, itaharibika. Na kule mshikaji alichukua ile saa. Baada ya kuchukua saa ile akachomoa ule mshale wa saa. Kumaanisha mshale wa saa ni ufunguo tosha wa kuweza kufungua kufuli lolote lile. Basi ilikuwa ni muda huu. Muda si muda ile barafu inaendelea kuyayuka. Jamaa washaanza kujipanga namna hiyo. Muda si mrefu linanuka timbwili hapa. Ni wapuuzi. Unajua mimi ni nani? Kila mmoja yuko chini yangu mimi. Ile la barafu likaingia pale kwenye ile waya wa ile kamera. Maanisha ile kamera ikawa imedisconnect. Mwana mambo katembea mkono wa hatari pale gerezani. Askari anapiga simu kule. Kumbuka ni mpango ambao kushaweza kuupangilia hapa. Wanahitaji kuondoka. Jamaa wajeruhiwa kwenye tumbo hapo. Ina maana muda si muda watakuja madaktari kuja kumchukua huyu mtu. Maana sasa inabidi wamuaishe hospitalini. Huyo ni mhalifu na pia ni mgonjwa. Mbona mambo? Askari nao wanaongezeka huku. Kumbuka ni mchakato umeshaanza kupangwa. Ni mpango maalum wa kuweza kuondoka maeneo hapa. Dogo anachungulia huku na kule. Muona ule mshale wa saa ndio ufunguo tosha huo. Anafungulia kufuli hilo. Kafungua kufuli namna hiyo. Bado ni mkono unazidi kutembea maeneo hapa. Ni mkono hatari. Wase, lete backup. Lete ongeza askari na pia madaktari. Akapewa. Unaongea sana. Baada ya kupewa nako pale, dogo naye anasema upande wa pili huku. Afungua kufuli chap chap namna hiyo. Shughuli ni mingi. Yule askari akachukuliwa namna hiyo, akavutwa pembeni. Baada ya kuvutwa pembeni, anavuliwa nguo hizo, jamaa anavaa. Ndio mpuzi wewe. Umechelewa. Huwa anapewa nako naye anavutwa pembeni, ananyang'anywa hizo nguo, mshikaji naye anavaa bwana Samu. Inaonyesha watu wawili hapa wanavaa nguo za kiaskari. Baada ya kuvaa nguo za kiaskari, muda si mrefu wanaenda kuchukua mavazi yale ya madaktari. Baada ya kuchukua mavazi ya madaktari, basi watawachukua wale wagonjwa. Baada ya kuwachukua wale wagonjwa, watapakiza katika gari lile ambulance kwa ile kumwaisha mgonjwa hospitalini. Baada ya hapo wameshaweza kutengeneza passport. Passport hizi zitaweza kuwasaidia wao kuweza kuondoka maeneo hapa. Hapa sina kuwa na passport, mambo yatakuwa ni magumu. Wala piga simu pale pili huku. Kumbuka ni episode ya 5 inazidi kusonga mbele namna hiyo. Mashine ya kazi hapa wanaita Invisible Spy.
Basi episode ya 5 inaishia hapa. Episode ya 6 iko mbali. Tunaunganisha baba baba. Hao ni mziki mnene, mashine ya kazi hapa wanaita Invisible Spy. Episode ya 5 inaishia hapa, ya 6 iko mbali, tunaunganisha baba baba. Ni mwendo wa mateka mikono juu, wazidi kuwakimbiza mambanga.
不怕艰难，只怕走
Episode ya 6 hii hapa tunaunganisha.
若现的情感，千呼万。